Mungu ndio yuko juu ya vyote, ndani ya yote, katika wote. Ndio umebeba hiyo nafsi hapo ulipo. Unasemaje jamani? Kuna kujidharau tena hapo? Kuna kuangalia sijui umevaaje? Wewe unachojua ni nafsi moja ya thamani kubwa kuliko zote. Sasa mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza, nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa nafsi za magonjwa umeziangamiza, nafsi za umaskini umeziteketeza, nafsi zote za matusi umeziteketeza, nafsi za mambo mabaya zote umeziteketeza, nafsi zote za mambo yasiyofaa umeziangamiza, umeziharibu. Baba, nakushukuru na kutukuza ni Bwana, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Nafsi zote za aibu, nafsi za unyonge, nafsi za utumwa umeziteketeza mwenyewe, nafsi za uzinzi, nafsi za ubakaji na ufilaji, nafsi za ulawiti na uzinzi na usagaji umeziangamiza zote, nafsi za mafarakano umeziangamiza, nafsi za kupinga kweli umeziangamiza, nafsi za kuwekwa gerezani bila sababu umeziangamiza, nafsi zote za mashtaka ya uongo umeziangamiza, nafsi za mabaraza ya uongo umeziangamiza, nafsi za uzushi zote na usingiziaji umeziteketeza zote kwa damu ya Mungu mwenyewe. Baba, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote uliyotenda. Baba, ubarikiwe ni Bwana. Imesimama nafsi yako moja tu, Baba mbinguni, ya thamani kubwa. Baba wa rehema mwaminifu, Baba, jamii na kanisa ni kitu kimoja, ni nafsi moja. Taifa na kanisa ni nafsi moja. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hicho ndicho kinachosababisha wewe uonekane kila mahali. Baba, tunasikia kukushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotenda. Barikiwe ni Bwana kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. Yes. Ngoja nikwambie, unatakiwa ujue kwa nini sasa hivi iko nafsi moja. Ni kwa sababu Mungu ameamua kufanya kusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Isaya 43:25. Unatakiwa pia ujue amesema kwa mabaki hawa, yani hakutaka tuishe wote, maana aliona wote sasa tunafanyaje? Tunaishi. Akaamua kusamehe bure. Ndio maana anaonekana yeye kila mahali. Kila mahali ulipokuwa unaona kuna kasino, yeye haoni tena kasino pale. Mahali ulipokuwa unaona madanguro, yeye haoni madanguro tena pale. Mahali ulipokuwa unaona grocery au vilabu, yeye haoni nini? Vilabu. Kwa sababu amefanyaje? Amesamehe ili aonekane kila mahali, ili nafsi yake ndio iwe kila mahali. Sijui unanipata mpaka hapo? Yaani mahali ulipokuwa unaona wewe kuna klabu ya disco, yeye haoni tena hiyo. Yeye anaona kuna kituo cha The Pool of Siloam Church pale. Ndio hiyo. Wewe unaona kuna dangulo, yeye halioni pale. Yeye anaona nafsi yake ndio yuko pale. Nafsi yake ambayo ni nini? The Pool. Unasemaje? Yaani wewe uko pale. Mahali ulipokuwa unaona kijiwe cha vijana wanavuta bangi, yeye hawaoni. Anaona kuna nafsi yake tu. Na wewe utaona hivyo? Maana una akili moja halisi. Ha, jamani. Hapo utawala wa amani unasimama au usimama? Unasimama. Wewe ulikuwa unaona kuna genge fulani la vibaka pale, havipo, havioni, kuna nafsi. Yaani jamii na kanisa imekuwa kitu kimoja. Mtangazaji wa Star TV juzi wakati anatangaza ibada ya juzi akasema kesho wananchi wote muangalie ibada ya utawala wa amani, kila mmoja asitoke kwenye TV yake. Baada ya kusema mwende kanisani, anasema kila mmoja asitoke kwenye TV yake. Lakini kumbe nikagundua ni nafsi moja. Aliyeko nyumbani nafsi hiyo hiyo, aliyeko humu ndani nafsi hiyo hiyo. Basi nikagundua hajakosea kumbe. Maana hata wangekuja wote hapa wangekaa mpaka tujenge theater kubwa. Umeelewa sasa? Kwa hiyo nafsi moja na umeibeba wewe hapo. Maana utakutana na ambaye yuko mjini ameshasikia kwenye TV Habari ya nafsi moja halisi, atakuuliza huyu, utasema, bwana, hata mimi basi tu naitikiaga tu, lakini sasa hapo sasa ndio watajua. Hapo ndipo mambo yanaanza kujua kumbe wanaburuza hapo. Hivi mnaburuza kweli hapo? Hapo sasa. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa wema wako na baraka zako. Tunasikia kutukuza, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa kuwa Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, umesamehe kila kitu, na hivyo nafsi zote ni wewe tu, kila mahali unaonekana. Baba, nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako. Tunasikia furaha, tunasikia amani. Baba, niseme nini kama sio kushukuru kwa ajili ya baraka zako na upendo wako? Tunasikia kushangilia kwa kuwa sasa kila mahali ni wewe tu, kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Yaani ukienda mahali wakakwambia shika neno, wewe itika tu. Maana wote wameshaijua sasa hivi. Walikuwa wanaikwepa kwepa, sasa hivi haikwepeki. Haikwepeki. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo ninaomba sasa. Unafahamu jana nilipata wageni wawili, kichwa na kanisa, ambao wamekaa miaka 10 bila mtoto. Sasa kuhani mmoja wakamuuliza, mbona tukitoa fungu la Mungu au malimbuko tunapigwa sana? Hakuweza kuwajibu. Basi wakasema piga simu kati ya hizi, wakampa kati ya wale wafunuliwa moja, akapiga simu, nifanyeje? Wakaja kuniambia, nikasema basi taongea na Mungu ataniambia. Baadaye nikamwambia, baada ya wiki nikasema aje yeye na kanisa wake. Walikuwa Nairobi, hivyo waandikeni tu, wakapanda ndege wakaja jana. Wamepiga simu, wamefika hapa, wanapiga simu wakapokelewa, wakawapa mambo. Sasa yule mama alikuwa hapendi, kwa sababu ameshachoka kwa manabii wa uongo. Hata kanisani yeye alikuwa hajafika, kwa sababu anasema ni wale wale. Hata niliposikia nimewaita akasema ni wale wale, mimi siendi. Sasa kichwa wake akamwambia hapana, kuna tofauti. Baadaye akakubali, wakaja. Sasa Mungu akasema usiwaombee, shiriki nao tu karamu. Usifanye? Usiwaombee. Mimi sikuwa najua kwa nini. Basi karamu ikapikwa pale, kwambia leteni sahani moja. Washiriki sahani moja. Yule mama anastadi mazingira, anastadi anavyoongea, na ile kushiriki kwa mikono bila kijiko kwenye sahani moja. Baadaye akagundua kwamba huyu sio layman. Unajua mlei? Akamwambia huyu sio mlei, hata kama anaonekana anashiriki kama mlei. Baadaye kichwa wake akasubiri ameenda mahali pa usafi. Nafahamu hapa ilikuwa sio rahisi, ila ameshaniambia kumbe kuna tofauti. Ameshagundua tofauti. Ameshagundua kuna nini? Kuna tofauti. Lakini kilichosababisha agundue kuna tofauti ni kwa sababu nilifanya kulingana na maelekezo ya nani? Ya Mungu. Nisijue kuna mtafiti mle ndani anayeangalia wanavyofanya manabii wa uongo, kama na mimi tafanya hivi, au kama nitaanza kwa kusema hebu jengeni madhabahu kwanza ya kiasi fulani. Hivyo vyote alikuwa anafanyaje? Anaangalia. Halafu wakati wanaondoka alitaka ajue mbona sijaona sadaka? Alitaka, maanake ndio kawaida ya manabii wa uongo. Hata makuhani wengine hapo wanafanya. Wewe hii shida ulionayo ni kubwa, ili Mungu akusikie lazima ujenge madhabahu kubwa. Inipe nguvu mimi ya kuongea na Mungu. Sasa nilichogundua, kwa sababu sikuongea lolote, sikuomba.
Sasa hivi wao wenyewe waliokuja ni Mungu, waliomkuta ni Mungu, karamu walikuta ni Mungu, kila kitu walikuta ni Mungu. Ndio maana akaona nini? Tofauti. Kweli Mungu yupo juu ya nchi. Ameonaje tofauti wakati sijaomba? Sijui unanielewa? Hiyo tofauti ameijuaje? Maana labda angesikia ninavyoomba ndio angejua kuna nini? Kuna tofauti. Mimi sijaomba. Na niliwaambia siombi. Mungu ndivyo ameniambia. Sasa ninakusihi uamini kwamba sasa hivi ni nafsi moja. Amini. Ndio nimekupa ushuhuda live. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia furaha ya ajabu kwa jinsi ambavyo umetenda mambo makubwa. Asante Baba rehema, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kuonekana. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia, maana umeonekana. Asante kwa kuwa sasa kila mahali utaonekana wewe. Tunasikia kukushangilia maana umetenda haya kwa damu yako. Imekuwa. Sasa karibu namaliza, usiogope. Tuna hatima moja. Tuna hatima moja. Katika Wakorintho wa kwanza 15:28 anasema vitu vyote na mauti ikishatiishwa, sasa Mungu anakuwa yote katika yote, juu ya yote, ikimaanisha hatima ngapi? Moja tu. Na imeshatokea kwamba mpaka mauti iliyokuwa kwenye moyo kwa sababu ya kuambiwa mambo ya uongo, na imefanyaje? Imetiishwa. Yaani huko ndani ulipo hakuna ugonjwa wa kufanyaje? Wa kufisha. Sauti zote za uongo ulizokuwa umeingiziwa zimeshafanyaje? Zimeshaangamia. Maana zilitaka kukupeleka kwenye hatima nyingine tofauti. Zilikuwa zinaua biashara yako wewe bila kujua. Unanipata? Sauti za mizimu zote zimeangamia. Hatima ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamii imefanyaje? Imeangamia. Haipo. Tuna hatima ya Mungu asiyekufa, asiyeugua, asiyelia, asiyeomboleza, asiyesikitika, asiye na uchungu, asiye na maumivu, hana donda ndugu, hana kovu. Ndio hatima tulionayo. Halizwi na chochote, hanung'uniki, halalamiki, hachoki, hazimi. Hiyo ndio hatima tulionayo. Kama majira hii ya ajabu, Ndio maana ni ya kustareheshwa pande zote. Yeye kila wakati yuko juu, ateremke. Hata ungemchokoza namna gani, afanyeje? Ateremke. Ndio hatima tulionayo. Mnanipata mpaka hapo? Unaipenda hiyo hatima, huipendi jamani? Sasa nataka uipokee. Iko hapo na imetokea baada ya vitu vyote kufanyaje? Kutiishwa. Sasa sio tu kutiishwa, unaweza ukavitiisha vikawa bado viko, ukiondoa mguu vikaonekana vimeangamia kabisa, havipo. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya hatima hii ya ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Oh, ninakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri. Baba, kuna hatima moja tu ya Mungu Baba, asiyelia, asiyeomboleza, asiyezimia, asiyechoka. Baba, nakutukuza na kubariki. Hatima moja tu ya huyo ambaye hanung'uniki wala kulalamika. Hiyo ndio tulionayo peke yake. Baba, niseme nini kama sikubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaachilia katika majira yako moja halisi. Baba, Kustareheshwa pande zote. Nimeapa nyuma siangalii, nimeapa kushoto na kulia siangalii. Mimi ni wokovu mbele na mbele. Huyo jamaa naye aliyechagua hilo jina sio mchezo.